Kuweza kuyapata yale ambayo yanaendelea. Mabingwa wa kihistoria Yanga, kikosi kimesafiri bwana, na wamesafiri kwa ajili ya kuweza kwenda kujiandaa au kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara, na wamesafiri kule kwa ajili ya kuweza kukutana na kikosi cha Namungo. Sasa kuna taarifa ambazo ninazo, kuna baadhi ya wachezaji ambao wameachwa katika kikosi hicho ambacho kimeweza kuweza kusafiri, na pia taarifa ambazo zimeweza kuweza kutufikia hapa kutokea huko mkoani Mtwara, nitakufahamisha kwa undani zaidi. Na mdau mmoja alikuwa anasema kwamba wakati Simba wamekwenda Afrika ya Kusini, Yanga wao wamekwenda zao Mtwara. Sasa sijajua alikuwa anamaanisha kitu gani au alikuwa na maana gani. Anyway, karibu sana, nikukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kama tayari wewe ni mwanafamilia na umekuwa ukitufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote yule wa karibu yako. Lengo ni moja tu, wote tuweze kufahamu kipi ambacho kinaendelea. Kubwa ni kuhusiana na kikosi cha Yanga. Hii ndio maana halisi ya kwamba kazi iendelee, kama ambavyo kauli mbiu ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inavyosisitiza Samia Suluhu Hassan kwamba kazi lazima iendelee, na ndicho ambacho tunakiona. Ligi kuu kama kawaida itaendelea na Yanga watakuwa na mchezo wa kuweza kuwakabili Namungo katika uwanja wa Majaliwa pale mkoani Lindi, ambako watacheza mchezo huo wa ligi kuu wilaya ya Ruangwa pale ndio ambapo wanaenda kuweza kukutana kuweza kuona mambo yatakuwaje. Na kikosi cha Yanga ambacho tayari kimeshakwisha kuweza kuwasili mkoani Mtwara kwa ajili ya kuweza kucheza na Namungo. Taarifa ni kwamba timu hiyo imesafiri bila wachezaji wawili ambao ni Carlos Fernandez Calinhos pamoja na Balama Mapinduzi ambaye ametajwa tena kwenye orodha kwamba miongoni mwa wachezaji ambao hawajasafiri na timu hiyo. Sababu za Calinhos kutokusafiri na kufahamisha hapa, ila kikosi kimeshakwisha kuweza kuwasili kule mkoani Mtwara chini ya kocha Nasreddine Nabi kwa ajili ya mchezo siku ya Jumamosi katika uwanja wa Majaliwa pale ambapo watakutana na Thabiti Kandoro bwana. Huyu ni mkurugenzi wa mashindano wa Yanga, amesema kwamba timu imeondoka kuelekea Mtwara kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wa ligi dhidi ya Namungo. Kuna asilimia kubwa tumeondoka na tumefanya mawasiliano na kocha pamoja na kampuni ya ndege ambayo tulitumia, na anasema kwamba utaratibu ulikwenda vizuri zaidi. Kuelekea katika mchezo huo, wachezaji wawili watakosekana kwenye msafara wetu akiwemo Carlos Fernandez Calinhos na Balama Mapinduzi. Sasa sababu na fikiri ni majeraha ambayo wachezaji hao wamekuwa wakiyapata, na mtu kama Calinhos toka alivyoumia mchezo dhidi yao na Tanzania Prisons pia anaonekana kwamba bado hajawa vizuri zaidi au bado hajawa fiti na thabiti. Kandoro anasema bwana, kiwanja cha Majaliwa ni kigumu, hivyo tumekwenda mapema ili wachezaji waweze kuzoea mazingira na chochote kitakachotokea, na Namungo ni miongoni mwa timu ambazo zinasumbua, hivyo kupitia kocha wetu tunaamini kwamba tunaenda kupata alama tatu. Ndiyo kauli ambayo amenukuliwa nayo bwana Thabiti Kandoro. Kwa hiyo kikosi kimewasili salama mkoani Mtwara, na wikendi hii watakuwa na kibarua cha kuweza kukutana na Namungo kwenye mchezo wa mzunguko wa pili. Mzunguko wa kwanza Namungo alipoteza mbele ya Yanga uwanja wa Mkapa pale. Sasa mzunguko wa pili ndio huu, wanaenda kuweza kuonyeshana kwamba Namungo anahitaji alama tatu, Yanga pia anahitaji alama tatu ili kuweza kujihakikishia nafasi yake. Na malengo ya Yanga bwana, Tunafahamu yote kwamba ilikuwa ni kuweza kutoa ubingwa au malengo yao ni kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Sasa kimahesabu ukiangalia kwenye michezo ambayo imesalia, michezo ya Yanga haizidi michezo 8 ambayo wamesaliwa nayo mkononi kabla ya kuweza kumaliza ligi, na pia bado kuna ule mchezo wa kiporo kati yao na wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu sasa hivi ni kiporo, mchezo uliahirishwa. Kwa hiyo watakuja wacheze tena kama ambavyo tumesikia taratibu zilivyoweza kuweza kuelezwa au kile ambacho kimeweza kuweza kuwekwa wazi kwamba pambano lazima lipigwe, yani lazima kieleweke kwa vyovyote vile. Yanga wamesafiri na wamewahakikishia mashabiki kwamba wameenda mapema ili waweze kuweza kujiandaa kwa kabili Namungo, na wanafahamu kwamba ni miongoni mwa timu ngumu sana wanaenda kuweza kukutana nayo. Kwa hiyo sababu za kuwahi kwenda kule mapema ni kuweza kuzoea mazingira ili wasipate changamoto sana. Hali ya uwanja, mazingira kwa ujumla, jiografia ya kule, na ukizingatia watu wameshazoea jijini Dar es Salaam, kwa hiyo wamefanya hivyo. Kama kutakuwa kuna taarifa nyingine kuhusiana na kikosi cha Yanga chini ya kocha Nasreddine Nabi, basi utafahamu kupitia hapa Voice Kitaa TV. Mambo ni mengi sana ambayo yanaendelea sasa hivi, na pia siku nafikiri, alafu siku wakati Yanga atakavyokuwa anacheza, nafikiri ndio siku ambayo Simba pia watakuwa wanacheza kule Afrika ya Kusini dhidi yao na Kaizer Chiefs. Kwa hiyo tutaona jinsi ambavyo mambo yatakwenda. Wacha nitoe big up sasa. Natoa big up kwenda kwa Rita Mayagil. Rita Mayagil bwana, kwenye taarifa zetu aliacha maoni yake na kusema kwamba ni kweli TFF wanaionea sana Yanga. Anasema kwamba wamewaonea sana, anasema waweke usawa. Ndivyo ambavyo ameandika bwana kwenye ujumbe wake Rita Mayagil. Asante Rita. Na anasema kwamba Mariana Montoedi anasema TFF ni aibu sana. Ndivyo ambavyo ameandika kwenye taarifa zetu ambazo zimeshakwisha kuweza kuchapishwa hapo nyuma. Salvatore Mtunga, haya, asante na big up sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia. Alafu Ibra na Sol, big up sana kwako pia, Ibra na Sol na wengine wengi tu, tutaendelea kuweza kuwapa big up kwenye taarifa zitakazofuata na kukumbusha uweze kujiunga kwa kusubscribe.